Hali gani mtazamaji na msikilizaji wa ItambueSheriaTV, karibu leo katika kipindi cha Tujifunze kwa Pamoja, na mada mezani tutaenda kuongelea ni uhusiano uliopo kati ya ndoa na mirathi. Mimi ni Kennedy Venance, nitaenda kukuongozea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na leo tupo na mgeni ambaye ataenda kutupa uelewa kuhusu mada yetu. Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuungana pamoja nawe katika ItambueSheriaTV na tutajifunza kwa pamoja kuhusiana na hiyo mada.
Ndio, karibu.
Pili, kwa majina naitwa Modekai Friday Gambi. Ni mwanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, ni mwaka wa nne sasa.
Ndio.
Yeah.
Mada mezani ni uhusiano uliopo kati ya ndoa na mirathi. Kwanza kabisa naomba utupe maana ya ndoa na uhusiano wake uliopo baina yake na mirathi ili mtazamaji na msikilizaji aweze kuelewa.
Asante. Katika ndoa na mirathi, kwanza katika tunapokuwa tunaizungumzia sheria, sheria ni pana tofauti na namna ambavyo watu wanakuwa wanaitambua, ila sheria ina tuseme ina sehemu zake tofauti tofauti, yani kulingana na muktadha unakoenda kutibu tatizo.
Ndio.
Manake katika ndoa, mirathi. Kwa hiyo ukiangalia ndoa na mirathi ni vitu viwili tofauti na kila kimoja kinatawaliwa na sheria zake. Sasa tukianza kwenye ndoa, ndoa tuna takriban sheria sita ambazo zina govern aspect nzima ya ndoa. Sasa ambapo sheria mama ni sheria ya ndoa ambayo tunasema the Law of Marriage Act ambayo ni kepu 29, yani chapter 29. Hii ni sheria mama katika kutawala mambo mazima ya mirathi ya ndoa. Sasa katika ndoa kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza ni ile ndoa ambayo inatambulika kisheria, lakini mbili, kuna ile ndoa ambayo tunaita ipso facto union, yani the presumption of marriage. Na hii ndoa hasa ndo inayo mara nyingi ipo katika jamii zetu na watu wengi wamekuwa wakiishi katika ndoa ya namna hiyo. Kwa Kiswahili fasaha huwa tunaita dhana ya ndoa. Kwa zote hizo ndoa zipo ndani ya sheria yetu, yani chapter 29.
Sawa, asante sana. Na katika jamii yetu mitaani huko kuna watu wanaishi kama mke na mume ili hali kisheria hawatambuliki, namaanisha hawajafunga ndoa. Vipi, kuna uhusiano gani hapo kati ya muda watakaoishi na ikitokea endapo mmoja akapata changamoto, huenda wakagombana au mmoja akafariki, kwenye zile mali kuna uhusiano gani hapo wakati wameingia kwenye mahusiano ambayo hayatambuliki kisheria?
Asante. Sasa kwanza nipende nichukue sekunde kadhaa kuweza kuona maana ya ndoa halali, alafu na hiyo ndoa ambayo tunaita dhana ya ndoa, yani presumption of marriage. Kwenye ndoa halali tukianzia na section 9. Section 9 imetupa tafsiri ya ndoa kwamba voluntary union between man and women. Kwa kuanzia tu hapo tunaanza kuona kwamba ni mahusiano, ni muungano wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke, na hayo pia yaliweza kurifaa katika kesi ya Heide versus Heide, kwa sababu dhana nzima ya ndoa zimetokana kwenye common law country.
Sawa.
Pili, kwenye kujua sasa sifa za nani ambaye awe kwenye ndoa, tukianzia hapo hapo kuanzia section 9, 10, 11, 12 mpaka 18 mpaka 22 zimeanza kutupa sifa za mtu ambaye inatakiwa awe kwenye ndoa. Moja, lazima tuone pana mahusiano ya hiari, yani voluntary union. Mbili, huyu mtu au asiwe katika prohibited relationship. Tunapozungumzia prohibited relationship, yani yale mahusiano ambayo yamekatazwa. Mfano, wewe huwezi kuingia kwenye mahusiano na dada yako wa kuzaliwa, kwa hiyo tunaita ni prohibited relationship. Pia huwezi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye mpo blood related. Lakini sifa ya tatu, lazima huyu mtu asiwe na pre-existing marriage.
Kwa pre-existing marriage ikiwa na maana ya kwamba ndoa, una ndoa, uko kwenye ndoa, lakini nyuma ulikuwa una ndoa nyingine. Kwa hiyo from the beginning tunasema ndoa hii si halali. Hiyo ni tafsiri ya kwanza kuitambua ndoa ambayo ni halali. Unaweza ukajikita katika hizo elementi nne. Sambamba na hilo sasa, twende kwenye dhana ya ndoa ambayo tunasema presumption of marriage, de facto union. Hii dhana ya ndoa imetokana na common law country. Manake common law countries tuliweza kuadopt, wao walikuja na sifa mbili za kuitambua hii dhana ya ndoa. Moja, wakatambua tuwe tuna cohabitation. Cohabitation tuna maana ya kwamba namna ambavyo mmekaa, how long ninyi mmekaa, alafu reputation manake what people wanawatazama, ni kwa namna gani watu wanawatazama. Kwa hiyo kuna cohabitation hapo. Sasa ukija kwenye sheria yetu sisi, manake hiyo dhana ya ndoa, yani presumption of marriage, imetolewa kwenye kifungu namba 160 160 sub 1 na sub 2. Sasa katika hiyo presumption of marriage ikatupa element nne, kwamba tuone hizi element nne zikiwepo, tutasema hawa watu wanaishi under presumption of marriage katika dhana ya ndoa, na ni ndoa nyingi ambazo zipo mtaani. Moja, pasiwe pana any ceremony ambayo ishawahi kusherekea, na kweli tunaonaga mtaani kwetu watu wanaishi tu, hakuna hata ceremony yoyote washawahi kusherekea. Ndio swala la pili, tuone hawa watu reputation, jamii inaowazunguka Wanawatambuaje?
Wazunguka wanapoishi.
Je, sisi jamii tunawatambua kama Bi Mariam na Pastori ni wanandoa? Umeona? Ehe, element ya tatu tutaangalia long cohabitation, wameishi kwa muda gani? Sheria inatuelekeza ukisoma kifungu namba 160 sub 1 kwamba lazima wawe wameishi zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo maana yake 2 years ndio tunaweza tukadetermine hawa watu wako under presumption of marriage.
Sawa kabisa.
Yes.
Naam, tumeona ni namna gani kwamba watu wanaoishi pamoja hata kama kisheria hawatambuliki, muda gani wanapoishi ndio inaonyesha kwamba wanatambulika kisheria, ambapo kwenye kifungu namba 120 160, kumradhi, 160 subsection 1 ndio imeeleza kwamba wanapoishi zaidi ya miaka 2 hata kama hawajafunga ndoa kisheria wanatambulika. Nikirudi kwako mgeni rasmi, naomba utupe maana ya mirathi, dhana yake ikoje?
Mirathi tunaita succession, probate and administration of estate, tukiwa na maana kwamba mirathi pamoja na kutawala mali, yani kwa ufupi, maana tusitumie zaidi Kiingereza kwa sababu nadhani ili ya. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia mirathi tunazungumzia kwamba ni zile utawala wa mali za marehemu baada ya yeye kufariki. Kwa simple meaning, tuwaga tunasema kwamba estate planning, kwamba wewe ukishafariki unategemea mali zako zitawaliwe vipi? Kwa kwenye kuzitawala mali zako inategemeana sasa, je, umekufaje? Maanake kwenye kufa hapo tunasema kuna namna ambavyo mtu anaweza akafa responsibly, kuna namna mtu anaweza akafa irresponsibly. Kwa hiyo tukiwa tunasema irresponsibly, ambapo sasa katika mirathi tunasema testate and intestate. Sasa katika dhana ya ndoa na katika mirathi inakuwaje? Maanake nadhani ndio swali letu tungeliframe katika namna hiyo ili tuweze kupata